Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Safari ilikuwa ni saa 12 mpaka sasa hivi tuko hapa. Nini
Mimi mwenyewe pia sifahamu, nimefika sasa hivi, lakini nasikia kuna vitu wanasafisha ili tukiingia tuwe salama.
Hatujachelewa jamani, hatujachelewa.
Sijachelewa kabisa. Sheria ilikuwa tuondoke saa 5, sasa inabidi tuondoke saa 1.
Washa mic. Subiri wa. Shika simu.
Yeah, mtazamaji wa HBTV, of course mnamwona hapa tunaye moja kati ya watu ambao wameshafika eneo la tukio, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka muvisikie kuhusiana na yeye. Anaondoka muda sio mrefu.
Kazi ya madereva, ila saa 1 tutakuwa tushaanza safari ya kuondoka.
maandalizi, watu wataka wajue kutakuwa kuna nini na nini.
Humu ndani kuna kila kitu, ndio maana nikamwambia mimi nina mto na kipande cha sabuni.
Mimi wameniambia kuna pilau sijala. Wamesema kuna pilau, nimetoka sijala.
Na huyu ni mwenyeji. Mimi ninapokaa nakaa karibu na Baba Levo kwa sababu mimi kwetu ni Morogoro tu hapo. Nikiwa na drive gari yangu ni masaa 2.5. Kwa hiyo kwenda sehemu ambayo unatembea tunalala kwenye chombo, lazima uwe na mwenyeji akupigisha story, hadithi. Lakini niseme kwamba leo hii tunajiamini kupanda treni kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Ametuaminisha kwamba tuna treni hii, lakini baada ya muda mfupi tunakuja ya umeme ambayo itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama tunaiaga hii treni, sababu kuna watu ambao wanakumbuka hawajatumia shilingi 10,000 ya blue, sio? Leo hii wanasema wanatamani wangekuwepo kuitumia 10,000 ya blue. Kwa kabla hii treni haijaondoka tuiwahi kuitumia. Unajua mwezi mwakani mapema ni tutaanza kutumia chombo chetu kile cha kuteleza.
Naitaka hiyo ya umeme jamani, Kigoma iwe ni masaa 12 tunamaliza biashara. Mzee, leo utalala na nikuhakikishia 100%. Mimi si ndo mtoto wako, utaenjoy kwa sababu tutapiga story, na maana njia pekee ya kukufanya usiichukie Kigoma ni kukupigisha story mpaka unafika.
Na niwaambie wananchi kwamba tulichokifanya kwenye ndani ya treni tumezipimp kisasa. Hata mkurugenzi wa TRC Mheshimiwa Kadogosa amependa vile ambavyo tumefanya kwenye train tu, sababu tulimwomba tunaomba mtutolee viti, tuweke mini club, tuweke sijui sehemu ya bar, sababu tunasafiri na watu wenye kalba tofauti tofauti.
Hapo kwenye baa jamani, hapo baa jamani, baa Tale, mngefanya vyote, mngesema mnaweka kanisa, ingekuwa watu wangepata sehemu ya kusali, lakini kwenye baa ndio sehemu pekee ambako mmetisha. Endelea kiongozi.
Wanasema kupindapinda kwa dunia ndo kunyooka kwake, sio?
Okay baba.
Kwa hiyo tunasafiri na watu wenye kalba tofauti tofauti. Kuna watu wa aina yangu ambao hawanywi pombe, hawavuti sigara, na kuna watu ambao lazima wanywe pombe, na kuna watu wa vibao kata.
Ni kweli watu wa aina yangu sasa lazima yeah.
Kama ushawahi kuja kwenye shughuli zetu, vibao kata huwa vinachezwa chini, na hata kwenye train tumeweka sehemu ya chini ya kucheza kibao kata, si ndio? Tumeweka bar, tumeweka club, yani watu wana chill kwenye club. Yeah.
Babu Tale, kuna ugumu gani ambao umeupata wakati unahangaika na swala la kupata hii treni?
Hakuna ugumu, ndio maana nashukuru sana juhudi za Mheshimiwa Rais. Watu wanaofanya kazi sasa hivi kwenye sekta za serikali wako very active. Na sio kwa sababu mimi namjua Masanja Kadogosa kwamba nikimpigia blaza tunataka hiki na hiki tunapata. No, ni anajua kazi yake ni nini. Kwa hiyo hata kama wewe ukitaka treni, sisi tumekodi treni bei wa 8 na haikuwa kitu rahisi. Na nilichokipenda ni kwamba mtu anaweza akasema tumedhaminiwa hizi treni, sisi tumelipa pesa cash, na wamesema kwamba tufanye kwa sababu mwisho wa siku Mheshimiwa Rais atataka gawio lake lile. Kwa hiyo ukitaka gawio msije mkasema bwana leo hatujapata hela kwa sababu Wasafi walienda Kigoma bure.
TRA baba.
No, basi sisi tutawapa kiasi kidogo japo na nyinyi muonekane mmechangia. Siku mheshimiwa akitaka gawio tunalitoa kutoka kwa ambalo limetokea Wasafi. Ndio hivyo.
Na Babu Tale, tulikuwa tunajaribu kujiuliza kati ya treni labda na usafiri mwingine wote ule, kwa nini imefikia hatua mkachagua tu kuchukua hii?
Nini wewe?
Unajua watu
Hapana, kwa kweli watu swali gani mwandishi wa habari?
lazima watu wasafiri
Costa za nini brother? Watu wanakodisha treni bewa 8. Ni unataka kutupeleka kwenye Costa, dereva alenge madaraja, itawezekanaje brother? Tale, endelea baba, endelea kupiga, endelea kupiga.
Ningetamani kufahamu kutoka kwa Baba Levo, unamhakikishia vipi usalama Tale wakati mnaelekea kule Kigoma?
naongea nafanya na
Maana nasikia kwenu mko vizuri.
Hii treni inatembea kila mkoa, kila mkoa kuna RPC. Kila RPC ukifika train sehemu wanapanda askari kwa ajili ya kulinda umma. Mimi na uhakika 100%.
Kwamba hawa wamejipanga. Hii ni gharama kubwa sana kuendesha huu mchakato, ni mamilioni ya fedha. Kwa hiyo mimi naamini wamejipanga, wako vizuri. Sisi wote tumeambiwa bwana, wewe ukiwezekana njoo na boxer tu, kula, kulala, kujigaragaza ni humo humo ndani ya treni. Sasa kama wamejipanga kwa sababu ya sisi kula na kulala na kunywa na kujigaragaza, watashindwaje kwa security? Hii treni inapita kila mkoa. Kila mkoa kuna RPC. Lazima RPC hakikishe treni imepita kwangu salama, kwa sababu Magufuli anajua wasanii wa Tanzania wanasafiri kwenda Kigoma.
Tulikuwa tunajiuliza swali
Huyu RPC gani atakubali watu waweke matatizo kwenye mkoa wake?
mji wake.
Teta shida.
Kwa hiyo swala la ulinzi ni mkubwa sana. Unajua leo taifa lipo ndani ya treni. Hapa treni ikipata tatizo lolote, dunia nzima itajua kwamba treni ya Tanzania imepata tatizo. Hapa lazima tujimwambafai kidogo. Kuna icon wa taifa Diamond Platnumz na timu yake na other artists wapo kwenye hiyo treni.
Acha.
Tukiumia, tukipata matatizo, maanake taifa limepata tatizo.
Ya, ande.
Wow. Kuna watu ambao wameweka hela zao kama Universal, watabidi walalamike kwamba ile nchi haina security. Tunalindwa na tunaamini kwa Mheshimiwa IGP, tunalindwa vizuri, tuna ulinzi kutoka hapa mpaka Kigoma kwenda na kurudi. Ikiwa nalindwa nyumbani Dar es Salaam, hizi sasa hivi Tanzania hamna kabisa, hamna vibaka, hata wale yani waliobakia ni wale wasimu wale chambio, na kwa sababu ni watoto wadogo tu, lakini wale wezi sijui ngunju sijui nini hakuna. Naomba mnisaidie ni
Babu Tale, swala la mwisho tu Babu Tale.
Safari juzi
tulikuwa tunaongeza vitu kwenye train na tulikuwa tunalemba ile klabu, haikuwa imekamilika. Tukasema hatuwezi kuingia kwenye klabu ambayo haijakamilika. Ndio maana nakwambia humu ndani leo ni starehe kwa kwenda mbele.
Cha, acheni jamani, acheni.
Miaka 10 ya Diamond sio kitu kidogo. Na kusema miaka 10 yangu naenda kuitumia nyumbani, kuna sasa hivi tuna ndege za kutosha tu. Tungeweza kuwaongea na nani Air Tanzania, tukapanda wote kwenye ndege tukafika Kigoma.
Ya Tanzania.
Sababu ya kusema wote tuingie kwenye treni, kusema kwamba no, twendeni tukafanye kama adventure. Tunaangalia utalii wa ndani, kila sehemu tunaiona. Ndivyo. Ndugu waandishi, najua hamwezi kumaliza.
Babu Tale, sasa swala la mwisho kwenye kupata watu ambao akina Baba Levo na watu wengine ambao wanaenda Kigoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba show inanoga. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya watu mmewaacha na ni watu wa msingi sana ndani ya WCB.
Huyo mtu wa msingi unamjua wewe, naomba kupita.
Kazi ipo kwako.
Mimi sikujipanga kwenda, ndo maana.
Leo sisi tume Kido Simba.
Mimi sikujipanga kwenda kwa kweli. Imekuwaje mpaka mkakosa?
Yaani
Mmechelewa kuingia wakati watu wanaingia. Usijilaumu sana ndugu yangu.
Sijilaumu sana kwa sababu ni moja ya changamoto ya kazi.
Yeah, usijilaumu.
Hiyo inasema. Sasa man,
Ngoja tunaondoka wote.
unaelekea Kariakoo hivi? Kazi ipo kwako.
Mimi sikujipanga kwenda, ndo maana.
Leo sisi tume Kido Simba.
Mimi sikujipanga kwenda kwa kweli. Imekuwaje mpaka mkakosa?
Yaani
Mmechelewa kuingia wakati watu wanaingia. Usijilaumu sana ndugu yangu.
Sijilaumu sana kwa sababu ni moja ya changamoto ya kazi.
Yeah, usijilaumu.
Hiyo inasema. Sasa man,
Ngoja tunaondoka wote.
unaelekea Kariakoo hivi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,